Tunakaribia Mlandizi. Hapo naonekana kulikuwa na ndizi nyingi. Majina yake si imetoka wapi? Mbona bango yake hii hapo? Mlandizi. Kushwari. Mustafa bai. Upo?
Nipo.
Freshi partner wangu.
Vipi?
Unamaliza kama kawaida?
Inshallah tuombe uwe na nguvu.
Haya.
Sasa tunamaliza.
Namaliza hiyo.
Freshi kabisa watu wa baskeli, kama unavyotazama safari ya Dar es Salaam Morogoro, takriban kilomita 193 tunakwenda kuzikata kwa baskeli. Kama unavyotazama nyuma, timu iko inafanya maandalizi. Cycling Lovers, klabu kubwa nchini Tanzania, ikiandaa safari hii ikiwa na lengo moja tu la kujiandaa na mashindano makubwa yaliyoko mbele mwaka huu, moja ikiwepo ni South Africa, lakini tunafahamu kuna mashindano ya dunia kule Rwanda mwezi wa 9, lakini pia mwakani mapema iko Dubai, au sio bwana? Karibu sana, twende sako kwa bako mpaka Morogoro.
Unasemaje?
Safi. Uko tayari?
Ah, niko tayari. Niko tayari na mwendo. Nenda kwangu.
Ulifanya zoezi yote ya Morogoro au ulikuwa unapumzika pumzika?
Nilikuwa nakimbia tu.
Ah, kukimbia eh? Sawa sawa.
Ila najua itakuwa vizuri kwa sababu spidi kidogo nzuri. Spidi 25 25 nzuri, haina matatizo.
Haina shida shida. Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi. Tupo na ndugu yetu toka Morogoro, alikuja hapo ajili ya kazi, lakini pia ataendesha na baiskeli toka Dar mpaka Morogoro. Tamuuliza swali kidogo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Jambo bwana Beto.
Una jina kwa jina lako ni?
Naitwa Enoch Masana from team Morogoro aka Uluguru Cycling.
Uluguru Cycling.
Yeah.
Kuna lima nzuri sana Morogoro.
Zipo za kutosha. Zipo za kutosha. Tena nimeona kwenye ile post wanasema every hill is an achievement, eh?
Yeah.
Na hapo wanasema every nice view is well earned.
Yeah.
Nadhani tutaziona hizo zote kwa sababu kuanzia pale Chalinze pale ukitafuta Morogoro kuna vile vigongo vile vya njia tatu zile. Kuna mtu anazijua. Pale ukifika pale kama hauna pumzi nzuri unaweza ukabaki nyuma. Lakini kwa neema ya Mungu na imani tutafika vizuri. Na tunawashukuru wana Cycling Lovers kwa kutembelea Morogoro. Karibuni sana Morogoro, ni mji kasoro bahari, una vitu vivutio vingi.
Ndugu zangu, Cycling Lovers unaanza kuendesha baiskeli toka Dar kuelekea Morogoro. Tuko hapo Toto sasa hivi ni saa 1 ya usiku. Ni dada Zainab, kaka Ashraf, Doda Chale.
Barabara ya juu.
Tunavuka Kimara. Ndugu yetu wa Cycling Lovers, salama muhimu sana, tumevaa life jacket. Hii ni reflector. Taa za nyuma zinaendelea zina blink blink na taa za mbele pia fresh. Ndugu zetu wako fiti mpaka sasa hivi. Tushapiga kilomita 30. Rafiki zangu, mambo vipi? Freshi. Tuko huku Goba, wanasema Goba, upande kushoto Kinyerezi hapo. Mambo mpaka sasa hivi shwari. Kuna stendi ya Magufuli ile pale, umeona? Na ndugu yangu huyu hapo MS Bai anaita baiskeli duka. Safi. Upo?
Safari ya Morogoro hiyo.
Eh.
Brother.
Pale ya Morogoro tumeanza saa 6 usiku.
Ehe.
Tumevuka hiyo barabara ya Kinyerezi. Hapo tunaelekea Kibaha.
Mpaka sasa hivi vipi, shwari?
Freshi, wote tuko pamoja hapo.
Safi sana. Kwa leo kuna spidi ya upendo eh?
Na hali ya hewa iko poa kabisa. Hatutaki mvua hapo.
Basi tuombe kwa Mungu.
Yeah.
Haya, inshallah. Nimevuka mkoa tayari. Bado kilomita 159 kuelekea Morogoro na Chalinze kilomita 76. Captain wetu _cycling_loverz yupo. Endelea vizuri. Fresh kabisa. Ehe. Mpaka sasa hivi tuko wote pamoja. Rafiki zangu, tumesopa hapo Ruva, baada ya Ruva kidogo kuna sheli hapo moja nzuri pia ndani oil. Hapo tumestopu. Watu wanaongeza maji maji hapo, mambo yako fresh. Ndugu zangu, mpaka sasa hivi mambo yako fresh, tunaendelea vizuri. Escort zetu umeona ziko safi kabisa. Kuna gari 1 2 3 4, escort 4 na rider wamefika kama 30 kama sijakosea. Mpaka sasa hivi mambo na kila mtu amewaa taa, reflector ajili ya salama. Uko fresh? Oh, unakula ndizi eh? Safi sana. Judy bye.
Bye.
Upo? Haya.
Man, it is tough.
It is tough.
Yeah.
But are you enjoying?
Oh, I always enjoy myself.
No, but today cycling slow, are you enjoying? Compared to every day, you're just like moving in the speed of...
Yeah, I'm enjoying it because I'm in good company.
Okay.
Right.
Now, without a good company, you
No.
That's true.
I would have gone back.
You're gone back.
Ndugu zangu, kuna sehemu moja hapo kabla ya Chalinze, barabara imekuwa vurugu vurugu, imekuwa kachumbari, shimo shimo nyingi, afu barabara imekuwa kiza. Moon washa basi moon kidogo ionekane.
Ana akili, ana akili. Hapa naenda mimi namsimamisha. Sio umefunga vioo. Itakuwa la kula vikuku ile. Ah, sio bali. Yetu wamefanya makusudi ili tupumzike. Alafu sasa sijaona shimo eti. Hala.
Ye baba. Nakuona. Oh yeah baba. Bonjour. Bonjour. Ah, oh. Safi sana. Yeah. Mbaya, hakuna mbaya nzuri. Mbaya ni mbaya. Oyo.
Ndugu zangu, rafiki zangu, hapo tulifika Chalinze, ilikuwa nasoma kilomita 110 toka Dar es Salaam. Bado ilibaki kama kilomita 85. Du, watu wa baiskeli Tulipasha kweli kweli, tufika mapema hapo. Tulipika chai sehemu ya stopu cheki.
Msolwa, Msolwa. Sector 1 finish. Now going to sector 2, Chalinze.
Tulichukua picha ya grupu ya kumbukumbu hapo Sheli. Tulipika chai, mandazi, vitumbua. Ndugu zangu, hizi lima za Morogoro mbona haziishi? Hey, dadangu anasema hizi lima haziishi. Vipi, lima zimeisha? Zimeisha eh? Aha, bado kilomita ngapi?
Kilomita 40 nafikiri na mbili hapo.
40 tu. Zangu, rafiki zangu, hapo tulikuwa naelekea Morogoro. Grupu ya Morogoro wametoa kwa sapoti kubwa kukuja hapo katikati kuendesha na sisi Cycling Lovers Tanzania. Ndugu zangu, mcheki hao Cycling Lovers jinsi wanapanda pamoja, inasaidia unapata motivation ya kumalizia hiyo ride ya kilomita 195, so mchezo. Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi. Leo ni tarehe 25 Mei 2025. Ndugu yetu Cycling Lovers waliorganize kuendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka hapo Morogoro, kilomita 195.
I'm happy and congratulate to all the members of Cycling Lovers. Very great achievement to reach Morogoro in one day. Out of 26 members, 21 members have fully finished the whole ride. Successful trip, everybody did well. I think everybody enjoyed. The hills were terrible, I know, but now we feel that we did something. And next time, I think next trip is coming in December. So very new trip, so we'll be posting after some few months.
No, it was a very nice experience. First time for me. Like Captain said, it was unfortunate 10 kilometers before reaching Morogoro, but I take it in a good spirit. I had Syria with me. She was also pushing me. We were pushing each other, so we make a good team. But everybody else, all the best. Good job.
Ndugu zetu, kidogo barabarani tulipata shida za pancha na gari zile kubwa kubwa, lakini escort team na team yetu ya management team ya Cycling Lovers walifanya kazi nzuri sana kuweka escort gari kama nne. Kulikuwa na Alpha, Mitsubishi, Land Cruiser pia ilikuwa na basi, na pia gari zote hizi waliweka maji, juisi na kila kitu.
Ndugu zangu rider wote wameenjoy.
Tu bike okay na mama wagar. Tu bike okay na. Wewe umekimbiaje bila mimi na wewe?
Wewe.
Na wewe simpige breki hapa.
Timu ya SGR imeingia. Kwa macho. Captain Bai, Vice Captain, sijui Vice President Captain amekuja kutoa support yake ajili ya cycling lovers wetu kutoa baiskeli ndani ya gari. Shamshubai yupo, Buran yupo, Yahya yupo. Baiskeli hizi zimepangwa vizuri kabisa, umeona, ili itoke safi kabisa. Hapo kidogo kidogo na vurugu vurugu. Watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi. Tuliendesha baiskeli toka Dar mpaka Morogoro. Morogoro tulipandisha baiskeli zetu ndani ya basi, halafu sisi tulirudi na mwendokasi treni. Tukafika na baiskeli zetu tumefika salama, alhamdulillah. Ndugu zangu, sasa kazi ya kupumzika ili kesho tuendelee na zoezi yetu ya baiskeli. Baiskeli yangu ya Sanjay bai, baiskeli yangu iko sawa? Baiskeli yangu hapo imefika salama. Hapo sasa nitafute begi zangu tu, alafu niondoke.